Kaka zangu, huyu mnayemuona mbele ya macho yenu ni kipenzi changu, anaitwa Mideko. Mideko, hao nawaona mbele ya macho yako ni kaka zangu. Huyu anaitwa kaka Malebo na huyu anaitwa kaka Mavulanya.
Nimefurahi kuwafahamu.
Tunashukuru sana. Nisikia upo nyumbani. Kumbe upo ugenini.
Wakubwa zangu, kama mnavyojua niko mbioni kuoa na mwanamke nahitaji kumuoa sio mwingine ni kipenzi changu Mideko, nyonga mkalia ini.
Na
Safi. Mmependezana kikweli na naamini sherehe yenu itafana.
Kaka zako wakarimu.
Ndio tumerithisha upendo, ndio maana tunapendana na hawa ndo kaka zangu.
nashukuru.
Vipi ndugu yangu? Hivi wewe unaelewa vizuri mkakati wa Ngusa
Mkakati huu wa ndoa au mwingine?
huu wa kuoa?
Nauelewa.
Sasa nisikilize vizuri. Ngusa lengo lake sio zuri kabisa kwetu. Ngusa anataka aoe ili kwanza aonekana yeye ni mkubwa katika familia, ametuzidi sisi kaka zake, uone kama hatukosea. Sasa nisikilize. Ngusa anataka tufanye sisi watoto wadogo. Umeelewa? Anataka sisi atuvue nguo. Anawezaje kuoa ali sisi hatujaoa bado? Uone kama hatukosea heshima?
Hilo nakuunga mkono ndugu yangu. Ngusa anatuvua nguo. Nakuunga mkono 100%. Haiwezekani yeye kuoa kabla sisi hatujaoa kaka zake. Ni aibu. Hilo mimi nakuunga mkono kabisa.
Hilo moja. Jambo la pili, Ngusa lengo lake kwenye vikao vya familia awe anaitwa yeye, kwa sababu ataonekana tayari ni mtu mzima, ameoa, ana uelewa na ana familia yake tayari. Sasa tunapaswa kuisitisha ndoa isifanyike.
Wewe una mpango gani? Hiyo mimi siwezi kushiriki. Yaani huo mpango wako siwezi kushiriki kabisa. Kama ni hivyo mimi sipo, fanya mwenyewe. Mimi sipo.
Mavulanya, Mavulanya, huyu ana akili timamu kweli huyu? Sasa Mavulanya atake asitake, hii ndoa nitaisitisha moja kwa mkono wangu.
Nimefurahi kuona kaka zako. Wamenifurahia, ni wacheshi na nina imani wana upendo.
Ndio, hao ndo kaka zangu na watafurahi sana tukija kuishi wote.
Wala usijali, kwa sababu wanahitaji sana uwepo wangu. Nitakuja kuishi hapa. Lakini ni kwa nini tusiende kuishi wawili? Tukaenda kuishi mbali na hapa, kuliko kuishi nyumbani.
Ni kweli na mpango huo, ila kwa sasa mambo yangu hayajakaa sawa. Baada ya ndoa tutatoka, tutaenda kuishi kwenye mji wetu, maana hii nyumba ni ya familia na sipendi kuwagobozi kaka zangu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nimekuletea kidani, bibi yangu alikuwa akitengeneza zamani, kwa hiyo nilikitunza muda mrefu sana, imani utakipenda.
Ni changu.
Ndiyo.
Asante mpenzi. Asante sana. Natumai kitakuwa ni kizuri sana. Nashukuru kwa zawadi.
Asante, kushukuru. Ah, kwaheri.
Kwa heri na wewe.
Tangulia wewe.
Nakwenda kumuoa binti moja mrembo sana na yupo katika himaya hii ya Jiandae.
Hongera sana Ngusa.
Asante.
Ila wewe ndugu yangu ni msiri. Yaani unapata mchumba mpaka unafanya mipango ya ndoa, marafiki zako hujatupa taarifa yoyote.
Kama unavyonijua ndugu yako, napenda mambo yangu yawe ya chini chini. Alafu isitoshe kila jambo lina wakati wake, na huu ndo wakati wake sasa, na ndio maana kila mtu anafahamu kama nakwenda kuoa.
Ngusa, safi kabisa. Sasa ningependa kujua ndugu yangu, hivi hiyo ndoa itafanyika lini?
Nipo kwenye utaratibu kwa sababu unajua ndoa ina pande mbili, kikeni na kiumeni. Kwa hiyo mipango yote ikikaa sawa, hivi punde nakwenda kuoa.
Kama Ngusa rafiki yangu unaoa, mimi haitochukua muda mrefu, itabidi nami nioe. Mtoto mzuri namchukua namweka ndani.
Unasubiri nini Kisubi? Ukichelewa chelewa mimi nitakutenga kwa sababu nitakuwa sina stori za kupiga na wewe.
Atengaje kaka?
Hii nini sasa?
Si tunamzika humu.
Mavulanya bwana mdogo wangu. Yaani wewe mimi ningekuwa na magonjwa ya moyo, ungeniua kwa mambo yako ya kunishtukiza. Sasa kwani pale nyumbani ulinipinga?
Kaka, kwa muda ule sikufikiria. Ila baada ya kukupinga nikapata wasaa mpana wa kufikiria mawazo chanya. Nikaona uko sahihi kakaangu. Na hichi anakistahili.
Safi. Atatosha humu?
Kaka, yaani mtu tunaenda kumua bado nataka tumremberembe tena. Hapo tunamkunja tu kama samaki mgebuka anaenea humu.
Safi. Kwa hiyo kifuatacho sasa hivi?
Sasa hapa sasa hivi tukamfuate kitoweo wetu.
Wala usihuzunike sana rafiki yangu.
Wewe unadhani kukaa peke yangu ni kazi rahisi?
Najua sio rahisi, lakini utazoea.
Ni sawa, lakini rafiki yangu, umeamua kwenda kuishi kwao kabla hujaolewa?
Ndiyo, kwa sababu kaka zake ni wakarimu sana, afu wametokea kunipenda. Nitaenda kuishi pale, lakini baada ya kufunga ndoa basi tulazimu kwenda kuishi mbali.
Sawa, lakini nitahuzunika sana. Maana nilizoea tukiwa wawili tunaenda kukata kuni.
Hupaswi kuhuzunika. Kwa sasa nitakiwa uniombee sana, uiombee ndoa yangu idumu. Alafu kuhusu kwenda kukata kuni, mbona hapa kijijini kuna mabinti wengi sana. Kuna Minza, kuna Feba. Hao wote utaenda nao kwenda kukata kuni, wala usijali na utawazoea.
Sawa, lakini si unajua wanavyojisikia.
Najua, lakini kuhusu kujisikia kwao, achana nao. Kwaheri.
Haya, safari njema rafiki yangu.
Ngoja mimi nikuache.
Sawa.
Kwaheri. Ngusa mpenzi wangu, siamini macho yangu kama leo naenda kuungana na familia yako na tutaishi wote milele.
Kipenzi changu, natakiwa uamini, maana kuanzia sasa hivi asubuhi yako itakuwa njema baada ya kuamka kifuani mwangu, lakini pia Usiku wako utakuwa mnono sana baada ya kupata kumbato langu zito lililojaa mabusu mengi.
Asante.
Kipenzi, inabidi twende sasa, maana kaka zangu watakuwa wanakusubiri kwa shauku kubwa sana nyumbani.
Oh, sawa.
Penina.
Nimesikia Mideko anaishi kwa mchumba wake. Ni ya kweli?
Ndio, anaishi kwa mpenzi wake Ngusa. Kwani kuna nini?
Mideko naye hasa anawezaje kwenda kuishi kwa mwanaume bila kuolewa? Ningekuwa mimi ningesubiri ndoa kwanza ndipo niende kuishi na huyo mwanaume. Lakini yeye huyo kwa mwanaume bila hata ya ndoa.
Tuachane nayo mambo.
Sawa, tumeacha.
Kama mnavyojua, Mideko kwa sasa hayupo. Nakosa hata mtu wa kwenda kukata naye kuni. Nilikuwa naomba kama mnaenda kukata kuni, nipitieni nyumbani tuondoke wote.
Sawa, tukiwa tunaenda tutakuja kukupa taarifa.
Haya jamani, niwaache kidogo. Kwa elimu.
Nini?
Kusema ukweli, Mideko amekosea sana kuishi kwa mwanaume bila kuolewa.
Sawa. Kakosea sana. Binafsi siwezi kufanya alichokifanya.
Kaka, tunatakiwa tupate kitu chochote kwa ajili ya kufurahisha nafsi, kwa sababu tumefanikisha jambo letu bila mtu kutuona.
Hakika baadaye lazima tupate kipooza nafsi, maana ile jambo halikuwa na mchezo mchezo kaka. Ah, Ngusa.
Kaka zangu, leo ni siku ambayo shemeji yenu anakuja kuanza kuishi na sisi hapa. Hivyo nawaomba mpokee kwa upendo na tuishi naye kwa amani.
Usijali mdogo wangu, wewe nenda kamchukue shemeji yetu na uje naye hapa. Sisi tutaishi naye kwa upendo na amani, si ndio kaka?
Hakika ipo hivyo.
Alafu hasa sasa mimi nitafurahi sana kuishi naye hapa nyumbani, maana hapa nyumbani kutoka kumetawaliwa na upendo na amani iliyokithiri. Mlete tu.
Basi mimi ngoja nimfuate ili nije naye tuishi naye hapa.
Sawa.
Sawa.
Kwisha habari yake. Ilikuwa haiwezekani Ngusa aoe kabla yetu, Mavulanya. Hizi ni dharau za hali ya juu. Kama nilivyokuambia, lengo lake ilikuwa azichukue hizi mali. Sasa tumemkomesha, tumemtupilia mbali mpenzi wake.
Ni kweli Ngusa amepata kinachostahili, sio alichokuwa nakitaka, na hichi ndicho kinachomstahili.
Hakika. Na hii ndio tafsiri halisi ya kwamba mtoto halali na shilingi.
Kaka Malebo? Kaka Mavulanya? Kaka Malebo? Kaka Mavulanya? Kaka Mavulanya? Kaka Malebo? Mbona mnakimbia? Kaka Mavulanya?
Njoo tu.
Kuna shida gani? Mbona mnakimbia kaka zangu?
Hakuna kitu. Yaani hata sisi wenyewe kinachotukimbiza hatukijui, si ndio eh?
Yaani vipi mlivyotoka huko nyie? Kuko salama kabisa?
Ndio, nilikotoka kwema. Na kama nilivyowaambia asubuhi, shemeji yenu huyu hapa amekuja na vitu vyake. Kwa sasa tutakuwa tunaishi naye wote hapa.
Karibu sana shemeji.
Asante. Hata mimi nafurahi maana tutaishi wote hapa.
Hakuna shida, hakuna shida shemeji.
Karibu sana shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Jisikia uko nyumbani.
Asante.
Sasa sisi tunarudi.
Wewe si upo hapa? Eh?
Uso wa shemeji.
Unajua?
Haya, sawa.
Karibu ndani.
Kaka, inawezekanaje hichi kitu? Huyu binti tumemzika mimi na wewe, na sasa hivi amekuja na mdogo wetu.
Nisikilize. Ni kweli kuna kitu hakipo sawa. Sasa tutoke mimi na wewe hapa mpaka tulipofikia ule mwili sasa hivi.
Sawa.
Kuwa na amani. Kaka zangu wenyewe wanaonyesha wana shauku kubwa sana ya kuishi sisi pamoja hapa.
Kiukweli kaka zako wanakaa ni wacheshi, yani nimewafurahia, nimewapenda.
Na hapa hawapo, wakirudi lazima.